Kuna mwenye amepata? Yesu soma. Naweza tusoma tusikie.
John 15
Verse 4 to 5.
verse 4 to 5. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, bali kadhalika nanyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote.
Amen. Tumesikia hapo neno linatuambia tukae ndani ya, tumeambiwa sisi ndio matawi na Mungu mwenyewe ndio mzabibu.
Mzabibu.
Na tukiweza kukaa ndani yake pia yeye ataweza kukaa ndani yetu, si ndio?
Yetu. Amen.
So tunafaa tujue kumchagua Mungu ndio ili aweze kukaa ndani yetu, si ndio?
Amen.
So kuanzia leo kama huko umeanza kuchagua saidi ya Mungu, tafadhali badilika ndio ili uweze kuchagua Mungu, ndio ili aweze kutembea na wewe, si ndio?
Amen. Amen. Amen.
Juu kwa sababu ukianza kutembea na Mungu, Mungu mwenyewe atakuongoza, si ndio?
Amen.
Mimi mwenyewe niko na ushuhuda, kuna mambo mingi sana siku hizi Mungu ndio ananiongoza. Huanga siendi na schedule yangu mimi mwenyewe.
Amen. Amen.
Juu huanga naona juu ni Mungu ndio amekaa ndani yangu, wacha nione Mungu venye anataka nifanye jambo fulani.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Kukaa ndani ya Mungu, naye pia atakaa ndani yetu na atatufunulia mambo mengi yenye hatujui maisha. Jambo la pili, jinsi ya kuwa kiroho, tunafaa tuombe.
Amen.
Pray, omba. Kumbuka kupitia maombi ndio Mungu huwa anaongea na sisi, si ndio? Tunaongea na Mungu, si ndio? So huanga hiyo ni kama channel yenye huanga tuna communicate na Mungu na Mungu wetu.
Wetu.
Na ndio saa zingine najua hata pia mimi huanga niko na hiyo weakness. Saa zingine unapata nimeanza kuomba. Kuna siku hapa nilikuja pastor akaniombea, nikamwambia pastor, mimi nilikuwa nimeanza kuomba. Kufika njiani maneno ikapotea. Ni watu wengi sana najua wana experience hivyo, si ndio? So mi jambo ningefaa kuwaambia, tunafaa tusimame na huyu Mungu, na wakati unapoona huyo shetani anakukujia, mkemelee kabisa. Kwanza siku hizi juu niliona shetani siku hizi ananitumia, nikienda tu kuomba bila ku praise ama kusoma neno, hiyo siku sitamaliza maombi. Sasa siku hizi nimesema ni lazima nitasikiza ka praise and worship pamoja na nisome ka verse.
Amen. Amen.
Hata mama wangu atawaambia kila siku anga kuna verse. Kuna Psalms, kuna ma prayers zinakuanga kwa Psalms.
Amen.
Kama wewe hujui kuomba unaweza enda hapo pia ujisomee zote.
Amen.
So siku hizi lazima nitasikiza ka praise and worship na nisome ka verse kamoja. Nikiingia kwa hiyo maombi na huwa naichapa kabisa.
Amen.
Sasa hiyo ndio siri, ndio ili tuweze kukemea shetani.
Shetani.
Si ndio? Kwa sababu kila mtu ni lazima tuinuke kiroho.
Amen.
Na acha niwaambie, kwa hii safari ya kuinuka kiroho ni wewe mwenyewe, si pastor atakusaidia.
Amen.
Ni wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe. Venye ametuambia hapa ni bidii yako wewe mwenyewe itakusaidia, si ndio? So ni wewe mwenyewe utajua weakness zako ziko wapi.
Amen.
Na ukemee shetani ndio ili uweze kuinuka.
Kuinuka.
Si ndio? Si ndio? So tupende kuomba kila saa, kila wakati, kwa kila jambo, ili Mungu aweze kufanya nini?
Kusaidia.
Kutusaidia, si ndio?
Amen.
Tutasoma kitabu cha Thessalonians chapter 5 verse 17. Tusikie venye inatuambia kuhusu maombi.
Wale wako na Kiswahili ni Wathesalonike? Wathesalonike.
Chapter
Verse 5 to 17. Mwenye amepata mbele yangu.
Naenda kusoma 17. Salini kila wakati na kuwa na shukrani katika kila hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Umesikia tumeambiwa tusalini kila saa na kwa kila hali.
Tusali. Hali. Amen.
Tunajua saa zingine sisi binadamu wanga tunapitia majaribu mengi sana.
Amen.
Na naitwanga ku backslide.
Eh.
Tunasahau hata Mungu wetu.
Wetu.
Tunasahau Mungu wetu, lakini hatupaswi kufanya hivyo, maana Mungu huanga, kuna Sunday pastor alikuwa anahubiri hapa anasema Mungu huanga hatuletei zile temptations zenye sisi binadamu
Na.
Hatuwezani nazo.
hatuwezani nazo, si ndio? Juu hayo huanga tu ni kama majaribu, si ndio?
Eh.
Shetani ndio huanga anatuletea yale majaribu yenye ya kutupoteza kabisa, lakini nao ukiwa upande wa Mungu, Mungu naye pia hawezi kuacha ukapotelea huko kabisa, si ndio?
Amen.
So tusali na tuweze kushikilia ile neno lake ndio ile iweze kudhihirika kwenye maisha yetu, si ndio?
Yes. Yes.
Kiendelea jinsi ya kukua, ya tatu ni read God's word. Soma neno la Mungu.
Na Mungu.
Mungu.
Ya, kupitia kusoma hili neno kuna vitu mingi huanga tunafunguliwa yenye hatujui, si ndio?
Amen.
Tulifunzwa hapa kuna ulimwengu wa roho na Mungu, na kuna mambo mengine huanga sisi binadamu hatuyajui, lakini tunaposoma hili neno kuna mambo fiche ambayo huanga Mungu anatupatia, si ndio?
Mm. Anatupea. Amen. Amen.
Na kupitia hiyo kutupatia tuna learn from them, si ndio?
Amen.
Na unapo kama mimi experience yangu mimi mwenyewe, sitapeana experience ya mtu mwingine. Mimi ninaposoma hili neno, saa zingine unapata kuna jambo fulani limenifinya ndani ya moyo. Huanga naomba Mungu kwanza nielekeze kwa kitabu fulani kabla sijafungua Biblia.
Mm.
Huanga naiombea, naambia Mungu nielekeze kwa kitabu chenye
Mm.
nitaweza kusoma ndio ili iweze kunifariji kutokana na ile mambo yenye napitia.
Napitia.
Na utapata yenyewe nitafungua kitabu fulani na nitaweza kukisoma hiyo page mzima ama the whole of that verse. Na yenyewe kuna story pale mambo Mungu atani encourage nayo.
Yes.
Unaona?
Amen.
So tukue watu wa kupenda kusoma hili neno wakati wowote. Si wakati wenye tuko tu na furaha, hata wakati wa shida. Si wakati pia wa shida.
Amen.
Unajua watu wengi siku hizi wanga wakati wenye tuko na shida ndo wanga tunakumbuka mambo ya Mungu. Si ni ukweli?
Mm.
Kwanza hii generation watu wengi sana wakati wenye wako na shida ndo wanakimbilia Mungu.
Mm. Mm.
Lakini wakati saa zile hakuna shida, mambo ya Mungu ameweka kando.
Kando.
Tusiwe hivyo Wakristo. Wewe unaposhikilia hili neno la Mungu, hata either uko na shida ama huna shida, ndio vizuri. Ndio ili Mungu aweze kukuongoza. Maana unajua hapa tu ni kwa ulimwengu. Tuko na ulimwengu mwingine mwenye tunafaa tuwe, si ndio?
Tuende. Amen.
So haijalishi kama hapa saizi uko vyema na usahau mambo ya Mungu. Unakumbuka story ya tulipewa hapa na pastor, story ya Lazarus, the rich Lazarus and the poor Lazarus, si ndio? The rich Lazarus alikuwa amepewa kila kitu kwa ulimwengu wa dunia, si ndio?
Roho wa dunia. Eh.
Lakini
The poor.
Ule mwingine.
no, alikuwa the rich
The rich ndiye alikuwa amepewa kila kitu. The poor ndiye alikuwa
ya wa dunia. The poor hakukuwa na kitu chochote na hakuweza kushare, si ndio?
na kitu chochote.
Lakini wote walipofariki kwa ule ulimwengu wa mbinguni, the poor Lazarus ndiye alikuwa kwa alienda mbinguni, si ndio?
Mm. Mm.
Na akakaa maisha mazuri.
Amen. Mazuri.
So wapendwa, acha niwaambie kitu moja.
Mm.
Wacha tutafute hata hapo ulimwengu tunapobarikiwa, Pia wacha tutafute venye huko mbinguni tutaweza kwenda kuishi vizuri.
Vizuri.
Tusikae tu ni hapa duniani tunatafuta hizo pesa, tunatafuta tukue na utajiri, lakini hatutafuti venye tutakaa mbinguni, si ndio?
Amen. Mbinguni. Amen.
Na Mungu atatupigania, si ndio?
Amen.
Tusome Timothy chapter 3 verse 16 to 17.
Timotheo na Kiswahili.
Timotheo ngapi?
16 to 17.
3, 3, 16 to 17.
Umepata?
Inakuanga imefika 16. Kwanza imefika.
Fika 4, imefika
Chapter 3 verse chapter 3 verse
Kwanza imefika Chapter 3. Chapter 3.
Second Timothy. Second Timothy chapter 3 16 to 17. Tena nafasi.
Neno la Mungu linasema 2 Timothy 16 to 17 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Amen. Tunaambiwa pale kila mtu wa Mungu aweze kulisoma hilo neno ndio ili tuweze kuongozwa, si ndio? So wapendwa, wacha tupende kulisoma hili neno la Mungu ndio ili aweze kutuongoza kwa direction mzuri, si ndio?
Amen.
Tunaenda namba ya 4 ni worship and praise him. Worship and him.
Praise
Unajua wapendwa, sisi binadamu kitu chenye huwa tunaweza kurudishia Mungu peke yake ni kuweza kumworship na kumpraise, si ndio? Maana yeye alitupatia mamlaka ya kila kitu, ya kila kitu huko huu ulimwengu.
Kitu.
So huwa hatuitishi hata jambo lingine, hatuitishi pesa, hatuitishi mali zetu. Yeye anataka tu tuweze kumworship na kumpraise.
Kumworship
Juu kupitia hiyo ndo tunampatia sifa, si ndio?
Sifa.
So wacha tujifunze pia kupraise and worship.
Amen.
Kabla venye nilikuwa nimewaambia, kabla hujaanza kuomba, at least imba kanyimbo kamoja kenye katafanya utateremsha malaika wa maombi ndani yako, si ndio?
Amen. Amen.
Ndio ili hiyo mambo yote ya kusahau sahau iweze
Kushindwa.
kushindwa, si ndio?
Amen.
Na hivyo ndio venye tutaweza kugrow spiritually, si ndio?
Amen.
Nitakuwa nasoma kitabu cha Colossians chapter 3.
Wakolosai na Kiswahili.
Colossians chapter 3 verse 16 inasema, niko na Kiingereza, sijui mwenye ako na Kiswahili anaweza soma.
Pata? Anaweza soma Wakolosai. Umesema ni ngapi?
3 to 16.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Nitarudia. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amen.
Amen. Tunaambiwa kwamba neno la Kristo, kupitia neno lake na kuweza kumwabudu na kumshukuru, tunaweza kufundishana, si ndio?
Mm.
So wacha tunapokuja hapa tuweze kumpraise. Unapo praise, jua unapraisia Mungu wako, si ndio?
Amen.
Mm.
Usikuwe tu unasema una praise kwa sababu umeambiwa watu wa praise, si ndio?
Amen.
Wacha tu praise kwa sababu una praise, unatafuta, unapraisia nani?
Mungu. Amen.
Mungu, si ndio?
Mm.
Ambayo inasema vaa silaha za Mungu. Sasa kuweza kuvaa silaha za
Mm. Za Mungu.
wapendwa, tunapaswa kila saa kuwa tunafundishwa, tunaambiwa ya kwamba huwa tuwe tayari saa wowote, si ndio?
Mm.
Tunafaa saa yoyote juu hatujui ile siku parapanda itaweza kupigwa.
Pigwa.
So saa yoyote unafaa ukuwe uko ready, si ndio?
Mm.
Amen.
Na tutakuwa ready aje? Tutakuwa ready kupitia hayo mambo yote yenye tumeweza
Kusoma.
Sawa.
kusoma siku ya leo. Uweze kuomba, uweze kusoma neno la Mungu, unaona? Ndio hata saa zile hata shetani anapokuja kukujaribu, atapata wewe uko strong, hatawezana na wewe, si ndio?
Mm. Ngangari.
So tunafaa kila saa tuko prepared, si ndio?
Mm.
Hata unaonanga wale athletician before ende kukimbia huwa wanaendanga wanafanya kwanza
Mm.
Mazoezi.
mazoezi, preparation, si ndio?
Mm.
Ndio ili Mungu pia aweze kutupigania, wacha atupate kama si wenyewe tuko prepared,
Tuko tayari.
Yeah.
tuko prepared, si ndio?
Amen.
Mm.
Kwa hiyo machache naona nimemaliza. Nimewashukuru sana. Na mimi ningependa kuwahimiza, unajua hii safari si yangu ama ya pastor, ni sisi wote tukiwa jumla, si ndio?
Mm. Amen.
Mm.
Leo pastor kwanza anafanya kitu ya muhimu sana kwa sababu kuna leo na kesho.
Na kesho.
Kuna last Sunday alikuwa anauliza kama hii Sunday angesema angekuwa injili ingeweza kuendelea kama hayuko. Lakini unaona at least anatupatia opportunity kama hii ya kutucoach, kwa sababu anasemanga mwalimu mzuri ni yule lazima atafundisha wanafunzi wake, unaona?
Wake.
Na unaona ndio maana anatuprepare watu kama sisi, ndio ili hata kuna siku kama hata kuwa tuweze kuendeleza ili injili.
Injili.
Ndio unaona hata Yesu mwenyewe Alipotuacha aliweza kuachia wanafunzi wake nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, si ndio?
Amen.
Ndio ili injili iweze kufanya nini?
Kuendelea.
Kuendelea, si ndio? So wacha tujitokeze tukue hata watu wengi. Wacha ifike siku moja hapa tutakuwa tunapigania, hata tunaambia pastor, wewe usihubiri. Wewe ngoja kufanya nini?
Amen.
Wewe ngoja saa ya maombi peke yake.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Tupiganie madhabahu tueneze injili ya Yesu, si ndio?
Amen.
Na Mungu ataweza kutubariki, si ndio?
Amen.
Haya, mbarikiweni sana.
Amen.